Kristo tumeomba na kuamini, amen. Leo tutasoma katika kitabu cha Mark chapter number 1 verse 14 and 15. Nitasoma. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya, akahubiri habari njema ya Mungu, akasema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini Injili. Leo tumekuja kukumbushana tutubu dhambi zetu, tutubu makosa yetu, kwa maana wakati wa Mungu umekaribia, ama dunia inakaribia kuisha. Ndugu, nataka nikukumbushe kutoka wakati wa Yesu ama kutoka wakati wa kina nabii Isaya walikuwa wanasema ufalme wa Mungu umekaribia. Mpaka leo hii habari ni ile, sasa haujakaribia tena, ufalme wa Mungu umefika, hata haujakaribia. Maana kutoka hiyo wakati mpaka saa hii, huo wakati ilikuwa inasemekana umekaribia, lakini saa hii tunasema umefika, wakati wa Mungu umefika. Tubu dhambi zako, tubu, wacha kwenda kwa waganga, wacha hayo masengenyo ambayo unasengenya kila wakati, wacha hizo chochezi ambazo unazifanya kila wakati, wacha kusababisha vurugu kila wakati. Ona, mwamini Yesu Kristo, tubu dhambi zako, tubu hizo vitu ambazo unazifanya, hizo zinaa ambazo unazifanya huku na huku, unaonekana kama huonekani. Ona, Yesu anakwambia tubu, kwa maana ufalme wa Mungu wa mbinguni umekaribia. Tubuni, wacha tutubu dhambi zetu, wacha tuache njia zetu mbaya, njia za kutesa wengine. Yaani uko na raha ukiona mwingine anateseka. Tubu. Yesu anasema tutubu. Wakati walimshika Yohana na kumweka gerezani, wao walidhania sasa injili imeisha. Akatokea mwenyewe Yesu, akaenda huko huko Galilaya, akawaambia watu watubu. Leo hii Galilaya ni sisi. Tutubu dhambi zetu. Hii si mchezo. Wengine wanachukulia jokes, wanasema mimi nitatubu wakati itakuwa nimekufa. Ona, Biblia inasema baada ya kukufa ni hukumu. Hawezi enda tubu kaburini, hawezi. Hawezi enda kutubu ama unasema ati mimi wacha tu kama nakufa ndo nitatubu. Unajua ni lini utakufa? Unajua ni lini? Yani useme sasa umejiwekea date, unajua mimi nitakufa siku fulani, kwa hivyo wacha siku nikitaka kukufa ndo nitatubu. Ona, mkubali Yesu Kristo, uache hizo njia zako mbaya, hizo njia za kisiri za dhambi ambazo unazifanya. Tubu makosa yako, mkubali Yesu Kristo katika maisha yako. Wewe unaona watu wakisema watu watubu, unaona hawa watu wanapiga makelele. Wacha ulevi, unaona tu hawa watu sijui wanaongea nini. Unasema oh, ulevi kwani ni dhambi? Ngoja nikwambie, imeandikwa katika Biblia, walevi hawataiona mbingu. Haimaanishi ulevi ya kuwa pengine ni kulewa pombe peke yake. Ulevi iko aina mingi. Sasa nakwambia hivi, usiseme eti nimeonja, ati nimekunywa tu. As long as it's anything alcoholic yenye inakubadilisha akili yako. Ona, walevi hawataingia mbinguni, wazinzi hawataingia mbinguni, wachawi hawataingia mbinguni. Yani wamekuwa listed hawa watu wa kubribe, watu wa hongo. Wewe unasema nilichukua shilingi 50 tu nikamwachilia, hiyo ni hongo. Ona, tuko hapa kukumbushana, Niko hapa kukukumbusha, hata mimi pia najikumbusha ya kuwa tutubu, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Wacha nisome tena Mark chapter number 1 verse 14 and 15. Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya, akahubiri habari njema ya Mungu, akasema, wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuamini Injili. Wacha nikwambie hivi, amini Yesu Kristo, amini Injili ya Yesu Kristo. Hii si Injili iliandikwa na Chimera, hii si Injili iliandikwa na huyo mwingine. Hapana. Amini, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu akasema, niko hapa kukukumbusha. Najua unaona, unaweza sema Chimera hana kazi ya kufanya. Wacha nikwambie, niko na kazi mingi sana sana, lakini niko na wakati wa kusikiza injili ya Yesu. Niko na wakati ya kukumbusha, ya kukukumbusha. I have so many things, lakini lazima ili priority kwangu mwanzo, before anything, lazima hapa kwa Biblia tukumbushane, lazima tufundishane. Kama unaona mimi sina kazi ya kufanya, ama huyo mwingine mwenye anahubiri huko hana kazi ya kufanya, I think wewe ndo unaweza kuwa huna kazi ya kufanya. Tunaweza sema hivyo tu, kwa sababu hii injili ya Yesu Kristo, Yesu alikuja hapa duniani, kazi yake ilikuwa ni moja tu, ya kuhubiri, ya kueneza injili. Alafu wewe unasema hiyo si kazi. Ona, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ufalme wa Mungu umekaribia. Wacha hizo dhambi zako, hazitakupeleka mahali. Mi nakwambia hivi, usiseme hati mimi nitaokoka wakati nimezeeka. We nani alikwambia utazeeka? Nani alikwambia utafika uzee wako? Kila siku tu ni wewe na kukimbizana kwa waganga. Kila siku ni wewe na kuamini vitu ambazo unapewanga huko. Baada ya kuamini Yesu Kristo, unapewa vitu huko, unaamini kwa hivi vitanisaidia. Ona, hata ukaenda kwa waombaji milioni 1, nataka unisikie vizuri, hata ukaenda kwa waombaji milioni 1, but as long as hujaamini injili ya Yesu Kristo, hakuna kitu unafanya. Na ukitendewa huko, jua tu si nguvu za Yesu, ni tu ni ka first aid kawa na kafanyanga. Amini Yesu Kristo. Ukimwamini Yesu Kristo, wacha kuamini hizo. Ona, mimi kama ninaamini kuwa kitu fulani nikikifanya kitanidhuru, then hicho kitu nikikifanya kitanidhuru. Sasa lazima nijue tu, wacha nijikinge na hiyo kitu, na kujikinga nayo ni kufata njia iliyo haki. Sasa wewe hutaki kufata njia ambayo ni ya haki, na njia ambayo ni ya haki ni ya Yesu Kristo. Wewe hutaki kufata hiyo njia, halafu unataka kupata, yani unataka kupata yale mazuri ya Yesu, lakini humtaki Yesu. Hebu fikiria, yani mtu hakupendi lakini anapenda pesa zako. Huyo mtu mtaendelea kweli? Sasa ni hivyo hivyo kwa Yesu pia. Yaani wewe hupendi injili ya Yesu, lakini unapenda yale ambayo yako ndani ya Yesu. Sasa fanya hivi, mkubali Yesu Kristo kiukamilifu, ndio upate yale mazuri permanently. Ati huwa naonja kachupa kamoja ama kachupa vichupa viwili. Wacha dhambi. Ulevi ni dhambi.
Wacha masengenyo, masengenyo ni dhambi. Wacha zinaa. Watu wengi huwa wanafikiria huyo ameua, hiyo ni dhambi kubwa sana. Wacha nikwambie, kwa Mungu hakuna dhambi ndogo wala hakuna dhambi kubwa. Dhambi ni dhambi. Sasa wewe siku ile ya hukumu utawekwa mahali pamoja na wale wauaji, kwa sababu kadhambi kako kalikuwa kamoja kakusengenya, kwa sababu kadhambi kako kalikuwa kamoja kaulevi, utawekwa kwa grupu moja na hao watu, maana ziwa litakuwa ni lile lile moja la moto. Ziwa ni lile lile moja, utatumbukizwa huko. Sasa huko si eti hapa tumetenga hii ziwa hii hapa mahali hapa ni kwa watu ambao walikuwa wanazini, hapa mahali hapa ni kwa watu ambao walikuwa wanasengenywa. Hapana, nyote mtawekwa mahali moja. Sasa tubu, mimi nakwambia hivi, tubu. Ukitubu mengine utayaona yanakuondokea tu mambo yako. Yani ukikubali Yesu Kristo, kutubu ni kuacha njia zako mbaya na kukubali Yesu Kristo katika maisha yako. Hiyo ndo ukweli wa mambo. Nasisitiza kwa walevi. Walevi wanasema mi sina dhambi, nimeonja tu kachupa kamoja. Wazee, nakuonea huruma. Mahali kwako ni pale pale mahali moja. Ati nimeonja tu glass. Wacha nikwambie, hata kama umeonja kamfuniko, wachana na glass. Hata kama umeonja kamfuniko, tubu, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Na nimekwambia kutubu ni kuacha njia zako mbaya. Unazijua, seti hauzijui. Unazijua zile za kugonganisha watu, zile za kwenda kichini chini huko, zile za zile, yani unazijua, si eti lazima nikwambie, unazijua. Ukiona wenzako mahali wanalia, wewe ndio unafurahi kabisa, yani afadhali. Nimekwambia kuwa wengine huwa wanasema nitatubu nikikufa. Nani alikwambia kaburini watu wanatubu? Wengine wanasema nikiwa mzee. Nani amekwambia hata utafikisha hata miaka 50? Kwa sababu sisi huwa tuna mentality ya kuwa ukifika miaka 50 hapo ndo uzee umeanza. Nani amekwambia utafika? Kuna watu wanakufa hata wakiwa na 17 years. Hata wengine wakiwa na 10 years. Ona ndugu, hapa hakuna injili ya kubarikiwa ya kuwa utapata magari wala manyumba. Hapa injili ya hapa ni kuwa utubu dhambi zako, umkubali Yesu Kristo, halafu hayo mengine yatazidishiwa. Hayo mengine ambayo ndo sasa ndo unang'ang'ana nayo, hayo ya kubarikiwa, ya kupata magari. Wengine sahii huenda wamejazana kwa mahali wameenda kuombewa ili wapate pengine wabarikiwe na kazi, wabarikiwe. Ona, once ukimwamini Yesu Kristo, hizo baraka hizo zote ni zako, hizo za kupata magari, hizo za kupata nyumba, hizo za kupata makazi, hizo za kufanya mabiashara ama makampuni ni zako. Kwa maana ukienda kwa mfalme hakuna kitu, hakulaliki njaa huko kwa mfalme, wala hakuna maskini huko, wala hakuna mtu anapeleka baiskeli huko. Wanapeleka mabaiskeli kwa sababu ni mazoezi, lakini sasa anapeleka mazoezi ati kwa sababu huo ndio usafiri wake. Hapana, kwa wafalme kuna magari, kuna ndege, kuna kila kitu. Sasa Yesu ni mfalme wa wafalme, utapata kila kitu huko kwa Yesu Kristo. Hii injili hatuihubiri na yani like tunabembelezana, like tunacheka sijui nini. Hapana, hii injili ya Yesu Kristo lazima tuache dhambi in whichever way, lazima tuache dhambi, lazima tumkubali Yesu Kristo. Bado naongea na wewe mlevi, usiseme ni glass nimeonja. Nimekwambia hata kama ni mfiniko, wewe unaitwa mlevi.
Kwa sababu Biblia inasema na walevi hawataingia katika ufalme wa mbinguni, wazinzi pia, yaani wamekuwa listed. Sasa wewe ukisema hati mimi nimeonja kafuniko, unaona yule mwenye ameenda kuzinzi, kufanya uzinifu kuwa ndio amefanya dhambi. Wacha nikwambie, unajidanganya. Nyote utawekwa kwa grupu moja na wauaji na wachawi na kila mtu, wale ambao hawataki kutubu dhambi zao. Wacha tuamini na tuombe. Asante Mwenyezi Mungu, kwa jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tena, tunakushukuru Baba kwa ajili ya neno lako. Wacha neno hili likaweze kuwa taa.